Basi tafakari kutembea zaidi ya kilomita 80 kwenye milima na mabonde na hata kuhatarisha maisha kwa kuogelea kwenye mito yenye mamba wengi na nyoka hatari kama njia moja ya kujiandaa kwenye mitihani ya kitaifa. Hiyo basi ndio hali wanaopitia zaidi ya wanafunzi 200 katika shule ya upili ya kitaifa ya St Patrick Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. John Wanyama anatuarifu zaidi.
Hii yenye takriban watahiniwa 200 inajiandaa kwa vyovyote vile kuhakikisha kuwa wanaibuka washindi kwenye mitihani ya kitaifa humu nchini. Maandalizi yao ni aina yake. Kwanza wanarauka saa 10 asubuhi na kuanza kutembea takriban kilomita 80 kwenye milima hii hatari, kisha wapitie katikati ya mbuga hii ya Rimoi iliyo na ndovu wengi na wakubwa zaidi humu nchini. Hatimaye waogelee kwenye mto huu wenye mamba wengi na hatari, huku wakiandamana na maafisa wa KWS. Kisa na maana,
It's a reminder of their journey from pre-primary up to where they are today.
shule hii imekuwa ikifanya hivi kwa miaka 40 iliyopita kama njia ya kipekee ya kuwatayarisha vijana hawa,
On the way coming, you find that there are quite a number of dangerous animals kama snakes ambazo zile zinatokana ziko kwa vale ni very poisonous.
It is also a pointer to the type of life they are getting into.
By the end of this course, our school, St. Patrick's National School Iten, will emerge Kenya One this year.
na wanavyocheza pamoja hungetofautisha mwalimu na mwanafunzi, hii ikiashiria kuwa hawa ni marafiki wa dhati.
It's an encouraging exercise which even makes them feel that apart from the education we give them in class, apart from the discipline we enforce on them, we are also their friends. You will find that they find it very easy. In fact, some of them would rather pass for you because they do not want to make their teachers unhappy.
Huku shule zikijiandaa kwenye mitihani ya kitaifa, wanafunzi wa shule ya Mtakatifu Patrick waliamua kutembea takriban kilomita 80 kwenye mabonde na milima na mwishowe kuamulia kupika mbizi kwenye mto huu ambao unaaminika kuwa na mamba wengi zaidi katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet kama njia mojawapo ya wao kujiandaa kwenye mtihani huo. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, mimi ni John Wanyama.